Tunaanzia Marekani ambapo kimbunga Milton kinachotajwa kwamba ni hatari na cha kutisha kimepiga eneo la Siesta Key, Florida, Marekani. Kimeambatana na upepo mkali huku Gavana Ron DeSantis akionya kwamba wakati wa kuhamishwa watu kwenda maeneo salama sasa haupo tena. Mamilioni ya watu waliondoka jimboni kote Jumatano, huku maonyo mengi ya kimbunga na dhoruba yakiendelea kutolewa. Akipokea taarifa fupi katika ikulu ya White House, Rais Joe Biden amewataka watu kufuata maagizo ya kuwataka kuondoka katika maeneo hayo.
I know it's really tough to leave behind your home, your belongings, everything you own.
Najua ni vigumu sana kuondoka na kuacha nyumba yako, mali zako na kila kitu unachokimiliki, lakini ninawasihi kila mtu kufuata maelekezo yote ya usalama tunapoelekea katika saa 24 zijazo.
But I urge everyone in Hurricane Milton's path to follow all safety instructions as we head into the next 24 hours. It's a matter of literally a matter of life and death. It's a matter literally a matter of life and death.
Ni suala la maisha na kifo.
Amekosoa vikali pia rais wa zamani Donald Trump kwa kutumia hali ya dharura hii ya sasa kutoa madai ya uongo, kitendo ambacho Biden amekiita ni uzushi usiokoma wa habari potofu na za uongo.
Former President Trump has led the onslaught of lies.
Rais wa zamani Trump ameongoza mashambulizi yake ya uongo.
Assertions have been made that property is being confiscated.
Madai yanayotoa ni kwamba mali zimechukuliwa.
That's simply not true.
Hiyo sio, walisema kuwa watu walioathiriwa na dhoruba hizi hupokea pesa taslim dola 750 na si zaidi.
They're saying people impacted by these storms will receive $750 in cash and no more. That's simply not true.
Hiyo si kweli kabisa.
They're saying the money is needed for this crisis is being diverted to migrants.
Wanasema pesa zinahitajika kwa ajili ya janga hili zinaelekezwa kwa wahamiaji. Ni ujinga wa namna gani kusema hivyo?
What a ridiculous thing to say. It's not true.
Sio kweli. Sasa madai yanazidi kuwa ya ajabu.
Now the claims are getting even more bizarre.
Mbunge Marjorie Taylor Greene, mbunge wa Georgia, sasa anasema serikali ya shirikisho inadhibiti hali.
Congressman Marjorie Taylor Greene, a congresswoman from Georgia, is now saying the federal government is literally controlling the weather.
Ni zaidi ya ujinga, inapaswa kukomeshwa.
We're controlling the weather.
Ni zaidi ya ujinga.
Beyond ridiculous. It's got to stop.
Na ni wiki mbili tu tangu kimbunga Helene kilipoyapiga maeneo ya pwani ya Ghuba, ikiwa ni dhoruba ya kundi la nne, ambapo watu takriban 225 huko Florida, Georgia, South Carolina, Tennessee, Virginia, North Carolina pamoja walipoteza maisha. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema shambulio la taifa lake la kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa shambulio lake la kombora mapema mwezi huu litakuwa baya, sahihi na la kushangaza. Katika video yake iliyochapishwa kupitia vyombo vya habari vya Israel, Gallant ameongeza kwamba Tehran haitaelewa kilichotokea lakini itaona matokeo. Zaidi na Leonard Mubali.
Maneno yake haya makali Waziri Gallant ni kufuatia mazungumzo kati ya Rais Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Inadhaniwa kuwa Bwana Biden ametumia mazungumzo hayo kujaribu kuishawishi Israel kupunguza jibu lake dhidi ya shambulio la Iran. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, afisa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amesema mazungumzo hayo yamekuwa na matunda mazuri.
Let me just give you a couple of top lines on the call. It lasted about 30 minutes.
Ngoja niwape mambo kadhaa kuhusiana na mazungumzo ya simu yaliyodumu kwa takriban dakika 30.
It was 30 minutes long. It was direct. It was productive.
Ni kwamba yamekuwa yenye tija.
They discussed a range of issues.
Walijadili masuala kadhaa. Kama mjuavyo, Marekani na serikali ya Israel zimekuwa na mijadala tangu wiki iliyopita, hakika tangu baada ya shambulio la Iran.
So as you all know, the U.S. and Israeli government have been discussing, have had discussion since last week, certainly since after the Iran attack.
Majadiliano hayo yameendelea kati ya Rais Biden na Waziri Mkuu Netanyahu.
Those discussions and the Prime Minister.
Licha ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza ambayo yameua takriban watu 42,000, wengi wao wakiwa raia, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hajaweza bado kutimiza malengo yake mawili, ya kwanza ikiwa ni kuliangamiza kundi la Hamas na mbili kuwaokoa mateka.
Ni taarifa yake Leonard Mubali.